Secrets of Heaven. Read understand.
Upendo ina nguvu nyingi kuliko mauti. Katika utafiti wangu nilikuja kuona kwamba mapendo si hisia. L'amour n'est pas un sentiment. Tulifunzwa hivyo kwa masomo. Nikaangalia kutamani ni hisia, lakini mapendo haiko hisia. Kwa maana mapendo haikae mumwili, mapendo inakaa moyoni. Na kuna mtu anaweza kuambia mkinywa na kupenda, lakini haiko moyoni. Sasa nikaenda kuelewa kwamba mapendo ni Mungu peke yake.
Secrets of Heaven. Read understand.
Biblia inasema mapendo ina nguvu kuliko mauti. Mapendo ina nguvu kuliko mauti. Unajua Sulemani ni mtu wa hekima. Anaposema mapendo ina nguvu kuliko mauti, manake anatambua kwamba mauti ina nguvu kabisa. Sijaona kitu kina nguvu kama mauti. Sijaona. Hawa marais wote unaowasikia walitikisa dunia, wakina Saddam Hussein uliwasikia, wakina Gaddafi, mwisho ya kiburi yao ilikuwa ni kufa. Wacheza mpira mashuhuri, mwisho ya kiburi yao ilikuwa ni kufa. Na katika kuelewa mauti ina nguvu kwa sababu haina familia. Mauti haina familia na haiwezi kupokea rushwa. Tulikuwa na nguzo ya injili hapa Bukavu, Baba Mzee Kabunga. Nafikiri angelikuwa hapa Bukavu hangefuata maneno ya dini kwa ajili ya hii mkutano, angelikuwa wa kwanza hapa. Lakini mauti inapokonya, inabeba. Na mauti haiko hewa. Mauti ni mtu, ni malaika. Kitabu cha Ufunuo sura 6 mstari wa 8 aseme, nikaona farasi ya majivu na aliyeipanda anaitwa Mauti. Iwe mimi na wewe, hata tunaomba namna gani, hatuwezi fika mu 2150. Manake ni makaburi hizi ziko hapa na vitambala na makoti, na mauti itabeba kabisa, ile uielewe. Haihangaike na nyumba, haihangaike na mwili kuitika, haihangaike. Foto yako tu ingali itatembea, banasema rip. Banakutosha mwako, banakutia kwenye hawezi pumua tena. Ile siku itafika. Ndio maana Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Manake ipo siku hatapatikana. Mauti ina nguvu, lakini Sulemani yeye anasema mapendo ina nguvu kuliko mauti. Kama mauti ni malaika, kama mauti ni mtu, manake mapendo naye ni Mungu. Nifungue parenthèse niseme hivi. Mwanadamu, hii mic itanisumbua na kazi nataka iwe tamu sana. Mwanadamu hajui kupenda. Mwanadamu hazaliwe na mapendo. Iwe mimi, iwe kale katoto uliokazaa. L'amour n'est pas la nature humaine. Mwanadamu hazaliwe na roho ya mapendo.
L'amour c'est la nature de Dieu. Mwanadamu wote anazaliwaka na roho ya kujipenda. Ndio maana Biblia inasema umpende mwenzako kama unavyojipenda. C'est-à-dire Mungu anajua unajipendaka, wewe unajipendaka. Mais kupenda mwenzako c'est une recommandation, c'est un commandement. Mungu anajua mwanadamu tu apende mwingine, haiko mzaha. Kila mtu kushia hapa anajionaka wa nguvu ndani, wa kiana ndani, wa upako ndani. Ndio maana ukiona mtu yeye anapata shida, anakuambia jaribu ziko mingi hii siku. Wewe ukipata shida, yeye anasema pigo zake zinaanza, pigo na bado. Manake roho ya mtu ni roho ya umimi. Mtu anaweza simama hapa anaimba, wewe huyo ataimba, me uko na nyota mwingine, dièse dièse dièse. Hauna roho ya kukubali, kwa sababu kila mtu kushie anajionaka ndani ni wa nguvu sana. Mtu akisimama hapa kuhubiri, mimi nishaona mtu mwenye iko natukana mwenzake na iko na mapengo, asiona kichwa. Mimi nikamwambia naona mapengo. Ni nguvu sana wewe uone magumu yako, lakini ya mwingine unaiona haraka. Makanisa haikose watu. Stade inaweza jaa watu. La plus grande carence que nous avons dans cette génération, c'est l'amour. Upendo. Na uweze jiforce kupenda. Ndio maana Biblia inaitia mcommandement. Na nikakaa nikaanza kufikiria, sasa Mungu nifanyeje ili niwe na roho ya mapendo? Nifanyeje ili nisaidie hii taifa? Bwana akaniambia, Gabriel, kuna miujiza yenye hautafanyaka mudunia juu uliomba. Kuna miujiza yenye hautafanyaka juu unaiwa kuhubiri sana. Kuna ingine miujiza utaifanya wakati moyo wako unajaa mapendo, kwa sababu itakuwa resultat ya compassion ya amuri yenye uko nayo. Mfano, miujiza ya ufufuo wa wafu inaomba compassion des âmes. Maandiko nasema watu ambao Yesu alikuwa anawaponyesha, aseme aliwahurumia, aliwatazama akawahurumia. Kwa sababu kuna mtu unaweza kumwombea kama una roho ya mapendo, unamwachia munjia. Tulikuwa nafanya mkutano Butembo na tulikuwa nakemea pepo, pepo toka. Kumbe alikuwa na pepo ya mbuzi. Tunasema pepo toka, nafaa me. Sasa kama hauna mapendo unacheka. Me tulishughulika pa kufukuza mbuzi maule mtu kwa roho ya mapendo. Mwingine nilikuwa namwombea fasi fulani hivi. Sasa sijui kama alikuwa na pepo gani, kama ilikuwa ni pepo ya kula maragi, akaribisha mazingira. Lakini kwa sababu ya roho ya mapendo niliifanya. Hawezi barikiwa na uwe juu sana kama muweye hauyashiforce kuwa na roho ya mapendo. Jiulize mwaiko, mwai Bukavu, mwai Kongo, kuko mtu saki niseme jina, mimi ashaniambia, anasema iko na plus ya 2000 maisons mu Republique, nyumba 2000 mu Republique. Roho ya kushi binji binji, sitaki niseme jina simuyue. Manake tunaishi na watu ambao anaweza kuambia Mungu atakusaidia na iko na msaada mfuko, kwa sababu watu hawajui kupenda. Kitaeleweka. Nguvu ya kwanza ya mapendo, mapendo inapofusha macho. Mapendo inapofusha macho.
Ndio maana ufanye hange. Lete mfano hapa, mkuye nyi wawili. Mkamate example. Huyu jamaa mimi nampenda na yuko na linete za Rambo. Lakini mimi nampenda. Sasa mimi nampenda, madhaifu yote yenye huyu yuko nayo siwezi iona tena. Me huyu hapendi huyu. Anataka nielezea maneno. Aye unazoea mtu mwenye yuko na mashine sa mskuti, unaweza mzoea yeye na yeye una linete sasa hivi na sa, yenye yeye iko anaona, mimi tena sibionake kwa maisha yake parce que mapendo ilishaka nifunga macho. Fanya ange kupeleka critique kwa mtu na ujue intimité yabo iko namna gani, niza provoquer ma problème kwako. Mtu alishaoa bibi yake, iko na kichwa sama figa, bwana yake haionaki. Na wewe ukienda sema bibi yako na kichwa sama figa, se tati yako ndio sama figa, parce que macho yenye wewe uliona nayo ye hana nayo. Mapendo ilishaka mfanya kipofu. J'ouvre une parenthèse. Nataka ambia mtu mmoja hivi, kekilibariki Yakobo haiko kwa sababu alivaa manguo ya Esau. Kekilibariki Yakobo haiko kwa sababu alikuwa na jina ya Esau. Kekilibariki Yakobo ni upofu wa Isaka. Kwa maana Isaka angelikuwa na macho, hata angelijiita jina gani, Isaka angelimjua ni nani. Agano la Kale msheria, Mungu alikuwa na macho na hangeokoa dunia. Iliomba agano jipya afunge macho Goligota ili mimi na wewe tupate kusamehewa, kwa sababu Yesu ni upendo. Geukia voisin mwambie benye unaona kwangu Yesu abionaki. Oh ni Mnyabungo, oh ni Murega, oh hakakusomaka, oh ni masikini. Wewe ndio unaona memwale ni kufia Goligota. Macho yake ilifungana Goligota ili apate kunisamehe na kunifanya niwe safi. Na niko na men zaidi ya jirani yake. Nataka ambia mtu mmoja hivi, kuna vitu wanadamu wanaweza ona kwa maisha yako, lakini Yesu yeye havione kwa sababu anakuona kwa macho ya mapendo. Mnakumbuka Abraham, baba wa imani, alizaa na mjakazi. Sara alimpatia pass long. Mzee akayaza na akaiwa tu bien. Hii ni zambi mimi nafanya. Na hatuwezi pagana zambi mafuta. Mungu akaiwa Abrahamu alishazaa. Lakini upendo ya Mungu kwa Abrahamu haikuzuia asimpe Isaka. Siku Mungu alikia kwa Abrahamu akamwambia, nipe mwana wako wa pekee. Mimi nilikuwa pale nikamwambia Mungu wa pekee aye. Anakuwa pekee aye. Maana wao ujue kama uvi alizalaka nje. Mungu ataniambia macho yako ndio ilionaka. Mimi yangu ya mapendo sikuonaka kenye Abrahamu alifanyaka. Nataka confirmer mtu mmoja leo, kuna msamaha ya dhambi juu ya maisha yako. Kuna vitu watu waliona kwako, lakini Mungu yeye hakuiona. Geukia voisin mwambie uko na droit kunicritiquer, wewe unaniona mbaya. Garçon anasema mimi nilitaka kuoa lakini uko na kifua ya kabambi, haiko wako. Mwenye atakupenda ile kifua tona ni mabafle retour. Yanajua concert ikianza hapa. Nilitaka kuoa na ulishazalia kwenu, haiko wako. Mwenye Mungu ataleta kwako. Ukimwambia ulishazala, sasa aha, hauko tasa. Omwe mache ianze 1-0. Unajua anayekupenda hasiki yake maneno kwako, paske mapendo inafanya mtu asione. Mwache leo niwaambie kitu hapa. Mungu akifungula macho yake saba kutuangalia mie na wewe, hakuna mataokolewa. Mwache kudanganya watu.
Haukunywake pombe lakini uko mzinifu. Hauko mzinifu lakini bongo na kupita. Hausemake bongo lakini uko na kiburi moya hivi ya kirega mkichwa na ya kinyabungo nyewe peko na yua. Haupanake, uko mtu wa chuki na wa kuteta. Mungu akitutazama mie na weye, hakuna mtu anaweza okolewa. Lakini mapendo ya Mungu inafungaka macho, anasema njooni kwangu nyote mnaolemewa na mzigo, nitawapatia pumziko. Manake agano la kale Mungu aliua sana kwa sababu alikuwa na macho, lakini agano jipya Goligota akafunga macho ili atuokoe sisi. Na mhubiri wa mbele alisema agano la kale Mungu aliharibu dunia kwa maji na akaleta ingine ahadi ya kuharibu kwa moto, lakini juu ya upendo kupitia maji ya ubatizo tumeokolewa na moto ya Roho Mtakatifu tumepata uzima wa milele. Kwa maana mapendo inafanya Mungu kuwa kipofu. Geukia voisin mwambie wewe unanionaka, yeye aone vile. Hayaona mtu mwenye unamuyua kabisa ni dada wa matega mu quartier, mais analunga na pasteur. Unaanza sasa pastor anamuyua kabisa. Wewe unamuyua, me Mungu wake alimbadilishia maisha. Unaweza yua mtu hivi lundi, me mardi maisha yake inabadilika. Kwa maana mwenye iko na formula ya maisha ya mtu ni Mungu peke yake. Nakupa shauri kuanzia leo, funga macho kuona makosa ya wenzako, fungula macho kuona yako na utapona. Hawezi uniambie mabaya kwa mtu mimi napenda, sitasikia. Na derrière kila mwenye anakritika kama mwingine kuko esprit ya wivu. Parce mtu wa wivu haitikake. Ukinenepa au grace inakuwa mingi. Na wewe jua una akili unaanza sport mkubwa utakufa. Kuko wakati mwili ikikuya uiache ikuye. Nani kona amen zaidi ya jirani yake? Nguvu ya pili ya mapendo, l'amour supporte. Mapendo inafanya nini? Inavumilia. Nikupe mfano, pale tuko nekala pale tu. Kuna watu ya makusudi, kuna mtu anaweza kukutana kutoka kwao chakula mayai, akaongeza maragi. Maana alitengeneza bomu. Kuna watu wabaya. Alafu unashtuka tu pale pale na vile wasemaki. Fiu. Juu haumpendaki, unashimamaka. Unaambia shemasi nitafutie kiti kule. Shemasi unakimbia na sasa pale mimi naona pale. Hauvumilie ile harufu juu haumpendi. Me bibi yake wala bwana yake mudrape. Alipata rafale usiku, lakini hakuama kwa sababu kuna kitu kinawaweka pamoja. Ukiona mtu anashindwa kukusiporte, ujue roho ya mapendo haiko tena ndani yake. Mwenye anakupenda na kuvumiliaka. Mumitume wa Yesu hakuna frapere sa Petro. Petro njoo wa kwanza kuambia Yesu, usiogope frere, hivi ya kusema utakufa acha vile. Na kote kwa utakuwa ndakuwa na wewe. Petro njoo wa kwanza mwenye biko na Yesu mkazi, hana Biblia meko na kisu. Garso mama alikuwa na masikio akawami sama yuko na kashne. Anataka sogelea Yesu. Petro ananyola lisikio. Alikuwa specialist. Maana alikalikila kwenye itakatika na ifike chini. Marko akagusa lisikio haiko tena. Yesu akaangalia Petro. Akailokota akairudisha, ikabana. Yesu akamwambia rudisha. Kurudisha haiko kusema sio utaitumikisha kule mbele. Rudisha au usitupe, tutaongea nyuma. Juu kama tunaweza kuwa na wewe miaka yote na uko na kisu na sijuaki. Sitakukana. Anafuata Yesu mpaka kwenye banabana Yesu. Mwanamke mwana anamwambia, wewe si kwanza nakuona mgrupu ya huyu papa. Anaambia tu mama masikio. Ndio maana Musa alibakatalaka. Basi kinywa yenu.
Soda mwana anamwambia hapana, kuya hapa. Weye kule kushamba nilikuona weye. Nafikiri akaambia soda, mela esprit. Usikue saba mama. Ungeniona singekuwa hapa. Watatu akamwambia we, na kutembea yako na kusema yako inakamilisha. Petro akalapa aseme nilainiwe kama nilikuwa naye. Njoo mwisho ya kilapo, nilainiwe. Yesu akamwangalia, jogoo ikawika. Petro akasema mafu. Akatoka akafika, una mtu mmoja fa madega na dekuraja ka wengine. Akaambia mitume sasa mimi si mimi naona utipe alikuwa aventurier. Na hii 3 ans et demi tulishaihomba, tuichike tulishaomba. Kila mtu arudie kazi yake. Mathayo akasema mimi ndarudie mofida nilifukuzwa zamani. Akaambia msiogope, mi ndabafundisha. Mi niko na klebe yangu ya kuloa samaki. Ya kuhubiri mwache, tangia saa ishie wote. Tunakuwa wavivu. Donc akashange domaine ya wenzao wote. Bako pêcheur ya iji bila programme. Bakaanza loa samaki. Petro hangitaka kusikia Yesu anafufuka. Jua alijua Yesu akifufuka. Zambi ya kwanza alikata masikio bila kufanya kirdamu. Ya pili alimukana. Ya tatu anashange kanisa anaigeuza mapeshere. Yesu tena mwenye upendo anafufuka. Mwenye naona Yesu wa kwanza ni Maria Magdalene, anamurukia. Yesu anamwambia, usiniguse, niende kwa Baba, lakini utakapokuta ndugu zako mitume, ambia Petro mimi namsalimia. Mtafsiri ingine, niko kipofu bisikuona venye alifanyaka, mwambie mimi namsalimia. Maria na anamwambia Yesu yuko hai. Petro asema hawezi. Tomasi aseme hawezi. Petro paka anakimbilia kule kukaburi. Lakini Biblia inasema siku Yesu anawachomokea, anawaambia amani kwenu. Hii amani ya mtu mmoja, hii amani ni ya mitume wote. Nafikiri Mathayo akamwambia Petro, mwa hii amani hauko. Ngoja twende atasema mpaka kumlima Mizeituni. Iko nawaambia mamlaka nimepewa mbinguni na duniani. Enendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema. Petro anasema mroho aseme hata maliza hii sije. Oh Yesu Kristo, ingekuwa mie ningichomoka tu paf. Amani kwenu. Petro, nipatie fungulo yangu. Kwa wa jamaa mwa ukavu, anafuata fia na kupenda. Kama tu mnaachana, anapanda kwenu, telefoni yangu ilikuziaka. Lakini Petro mwenye alimukana alimwachia funguo, na siku ya Pentekote njo mwenye alihubiri habari njema, kwa maana upendo wa Mungu unavumilia. L'amour supporte tout. Vous savez, c'est une malédiction kuishi na mtu mwenye iko na ingratitude muroho. Mtu mwenye hana roho ya mapendo hakuwake na gratitude. Mwa hii Bukavu shi tulikomalaka humu. Ulikuwa unalamuka 5 heures du matin, unatembea hata barabara, unalokota ile madi Zaire, madi fra. Mwa hii kizazi yenu hata ulamuke 3 heures. Kama nafakia usiku siyue. Maana mwa hii kizazi mwanaweza gusa mfuko akupatie $10. Mheshimie ule mtu. Mheshimie paske habalokotake tena pesa mwa hii dunia. Mwa hii generation, plus de 13 milliards de personnes, 13 milliards de personnes, 8 milliards de femmes, 8 milliards de femmes, 5 milliards des hommes. Mwa ile 5 milliards des hommes, muko ba pédé, ba homosexuel, muko ba zé, muko ba impuissant. Ukipata mwana kuoa dada, reconnaître ile neema kwa ule umoya. Bwanangu yanifanyia kitu. Wewe yakufanyia kitu na usiku mliomba. Wewe unajua kuolewa mwa hii kizazi haitakuwa neema zaidi ya kawaida. Na kupata mwanamke mwanaweza kuacha utumikie Mungu, ufanye business yako na uendelee vizuri. Dunia haina roho ya gratitude. Kama hii Bukavu yenu iko na shida gani mpaka mnasahau waliowaletea habari njema?
Mpaka munasarau wachaguliwa, mpaka munasarau waliosimama kuhubiri usiku na mchana ili mjue neno la Bwana, mpaka munasahau mwenye ulibatiziwa juu yake. Hamna roho ya mapendo, ni unafiki. Kuna wengine leo wanasimama hapa kwa hii madhabahu juu Chibo alihubiriaka siku moja. Kuna ndoa zilipona juu Chibo alihubiri siku moja. Kuna wengine leo ni wahubiri juu Tikiko alihubiri siku moja. Mtu uko nakwambia sasa, bale bagra washaharibika, tate yako ndio ashaharibika, shi hatutaharibika mpaka uzima wa milele tutakwenda, kwa sababu sisi ni wachaguliwa. Geukia voisin mwambie kama hautakuwa na gratitude kwangu, niheshimie basi. Praise the mighty Lord. La troisième force de l'amour, l'amour donne. Mapendo inapana. Wewe ukanipende kwa kinywa. Bagarso wenye hawana franga ndio wanasema vile. Asi usikompare franga mapenzi na business. Hata sikupe kitu. Moyo wangu. Mwizi huyu. Maandiko nasema mahali hazina ya mtu iko ni pale roho yake itakuwa. Juu niambia se roho yako iko kwangu na hazina yako iko kwangu. Mi kama unipake haunipendi. Ndio voisin mwambie hautatoka hapa unipe. Mwambie vizuri, mwambie hautatoka hapa. Kitaeleweka magharibi ya leo. Waliopendwa na Bwana walete makofi kwa ajili ya Bwana. Ngwani toshe hii triko sala masere. Niko nasikia kinataka eleweka zaidi ya kawaida. Sisi kwenye maisha yetu hatuyagusa uchawi. Sisi hatuyaenda kwa madevo shipa. Sisi ni resulta ya upendo ya Mungu kwa maisha yetu. Dunia yote iliweza kutunenea mabaya, lakini Goligota akasema yote imekwisha, kwa maana alitutazama kwa macho ya mapendo. Na akinipenda Mungu lazima anipe. Na mimi usiniambie sasa ananipa tu vya rohoni. Akinipa vya rohoni na vya mwilini. Na leo naweza kushuhudia kwamba upendo wa Mungu uko juu ya maisha yangu. Jambo la tatu ama la nne, mapendo inaonekanaka, inaonekana. Unajua kama uko unapendana kwa siri, hata mgrupe, hata mpendake tuyue, tutayua. Unatembea tu na dada yako tu kawaida. Sasa mhubiri alikuwa hapa, alikuwa na dada yake. Unatembea tu sasa soda barabara kawaida. Hakuna hata swali, bana yetu kama ni dada yake ule. Na ukitembea tu na mshambia je t'aime. Inafika mnivono unatia kwa mkono mfuko kisha unakuwa hivi barabara. Na uko naita hata oncle yako petit petit. Jo itikishe huyu. Mapendo iko saa bangi. Petit moi Goma alivuta bangi pour sa première fois. Après kuvuta bangi kama ilimfaa yeye akaambia babake umacho ase petit unakomala. Do bangi kwenye mapendo iko inaonekanaka. Mimi usiniambie oh mimi nakupenda tu mroho. Ukinipenda hautaogopa kukuya mprogramu yenye Mungu alinipatia, kwa sababu lazima mapendo yako uitemwanye envers mie. Wafarisayo hawana mapendo. Watu wa dini hawana mapendo. Wanawahubiri sheria usiku na mchana, lakini hawana kinachoitwa mapendo. Napenda mfano wa Msamaria mwema. Maandiko nasema mtu mmoja alikuwa Yerusalemu na akatoka Yerusalemu ili aende Yeriko. Aseme katikati ya njia wanyang'anyi wakamtokea, wakampiga, wakamwacha mahututi, wakamvua mavazi. Pakatokea Mlawi, ule kuhani msamahani, akakuja akamwangalia. Kuhani akajua huyu ana damu, na sheria inasema kuhani hawezi gusa mtu ana damu. Kuhani akapita, pakatokea Mlawi. Mlawi akamwona akasema siwezi kumgusa. Pakatokea Msamaria mwema. Haiko kuhani, haiko Mlawi, lakini roho yake inajaa mapendo. Kinachonibariki ni kwamba Msamaria mwema akuje mikono wazi, anakuja na shekeli 2, anakuja na mvinyo ya kutunza ile dawa, anakuja na roho ya upendo kwa mgonjwa, akamnyangua mpaka mnyumba ya wageni. Na shangaa mnyumba ya wageni akamwambia mwenye hotel umutunze, c'est-à-dire ni nyumba ya wageni tena ni hospital, umutunze. Akamwachia dinari 2, akamwambia nitakaporudi nitakulipa ingine. Naingia katika Ufunuo, Agano la Kale, imanite, mwanadamu alitoka ndani ya uzima, ndani ya bustani ya Edeni, akapenda aende Yeriko, wakamvua mavazi. Ndio maana Adamu utukufu yote iliondoka kwa maisha yake. Ikabidi Abrahamu kuhani akuye aliyemtoa Isaka. Abrahamu asingetuokoa. Mlawi Musa alikuya asingetuokoa. Msamaria mwema ambaye ni Yesu Kristo anakukuta kwenye njia tunajaa vidonda, akatuonea huruma, akatutunza kwa Roho Mtakatifu, akatutia kanisani, nyumba ya wageni. Pale ni kwa wageni, tena kuna uzima. Akaacha dinari 2, Roho Mtakatifu na neno lake, ili siku ya parapanda akuje kutunyakua na kutupeleka kwake. Na akasema mimi ni Msamaria mwema. Anayejua maandiko kwa mikutano kama hii hawezi kuya. Les hypocrites. Nifae nini pale kwa ile mikutano? Nyamuye kama fulani wanasemaka hivi, msiende kule. Roho ya mapendo haiko ndani yake. Menge ilikuwa ni ndugu yake ndio iko pale, ungelimuona hapa. Mtu asikudanganye kwa miujiza. Kama mtu ajue kupenda, hakutoka kwa Mungu. Ba politicien, roho ya mapendo haiko. Hayo utatuambia huko wa Bukavu na barabara ya kwenu Chimbunda haiko, na huko na 100 millions mkonti. Dini zi nyingi ambazo hazina hesabu, roho ya mapendo haiko. Ndio maana mnaishi maisha ya kuteta, wanafiki wanayala hapa, roho ya critique inayala hapa, paske hakuna roho ya mapendo. Nikasema hivi, mimi sidhani kama wokovu tu ni kuacha pombe, wokovu tu ni kuacha usharati, wokovu tu ni kuacha kupigana. Paske mimi najua très bien kuko mpagani mwenye afake usharati, kuko mpagani mwenye akunywake pombe. Ni mpagani mewezi ingia mpombe, ni mpagani mewezi zini. Na fia akimfuata anaangalia fia anamwambia utanikula zangu, anakimbia. Mehaokoke. Mimi nadhani okovu haiko ile matendo kuna jivunia unafiki. Nafikiri okovu ni roho ya mapendo. Nafikiri okovu ni kubadilisha maisha ya watu walio karibu yako. Nafikiri okovu ni roho ya kutetea mwingine mtu hata kama hukuzaliwa naye, lakini roho yako mapendo. Sitamani karama ya juu sana, natamani roho ya mapendo. Vous savez que l'amour c'est une arme forte. Hata mie niko na besoin ya mtu ataonesha gratitude kwangu. Batumishi ya Mungu wanateseka sana. Utatosha mtu munea, utaombea mtu anapona kifafa, unamfundisha Mungu, unamfundisha wokovu, unamwombea usiku na mchana, kesho anasema hauna Mungu. Na inauma wakati kwenye ulitazamia shukurani upate yako roho ya ukafri. Inauma.
Na hii ni kwa sababu watu wajue kupenda. Geukia voisin mwambie si c'était toi. Mwambie voisin kama ingelikuwa wewe. Ase patron moya alikuwa na kawaida ya kupita mkartie hapo na alikuwa na fou, alikuwa anapendaka. Akimwona tu fou anampatia franka. Akiona fou anampatia franka. Fou akamwambia un jour, hata niko fou, mimi na mimi ndakupatia cadeau siku moja. Manake fou na akajisikia kupendwa ni ya maana. Fou akampatia cadeau, fou anaandika kwa ile cadeau si c'était toi. Patron akasoma lukibao la si c'était toi. Akacheka, mais akasema quand même c'est un cadeau. Nikamate nitie mshambre. Akaitia yuli ya kitanda. Bibi yake akamwambia, unakia na hapana, mwenye alinipatia nao ni rafiki yangu. Hata kama ni fou, mais roho yangu inampendaka. Tellement que alikuwa millionnaire, bibi akapenda kumuua. Bwana akagonjwa, bibi akaleta daktari akamwambia iko mkitanda, ndakupatia plus ya $100,000 niingizie naye shindano ya mai ya kufe. Daktari akakuya mshambre, iko ye peke na munga, na ule mgonjwa. Anainua macho juu, anasoma si c'était toi, kama ingelikuwa wewe. Munganga anasema hata bana uwaka hii maneno wanaweka hapa, siwezi kumuua tena. Akamwambia bwana kutunze, nilitakuua parce que j'ai une mission que ta femme m'avait donnée, na leo ungelikufa. Mais kinakuokoa ni hii maandiko hapa, si c'était toi. Natambia mtu mmoja hivi, usizarau aliye karibu yako, anaweza kuwa msaada kwako, na chochote apandacho mtu ndicho atakacho vuna. Tunastahili mapendo na shie mimi hatuipatake kuorganize mkutano Maibu Kavu, tunahubiri usiku na mchana hapa. Biatu ilituishia hapa. Shukrani ilikuwa ingratitude. Shukrani ilikuwa Tikiko alishaisha, haonekanake tena. Ase Chivo alishakufa. Bengine ase Chivo alikufia mo étranger. Unaona mawazo yenu mabaya, mnazika walio hai. Gisi mnaniona mimi nasimama hapa na shemizi ya mweupe, mimi naweza isha. Manake sikutoka kwa miguu ya Kabunga. Manake Mungu akuniitaka mimi. Sanye Mungu anasema Tikiko alishaisha, njoo nchi za nje zinasema hatuyaona mhubiri kama wewe. Kwa maana nyi kazi yenu ni kunyonya tu mumalize watu wakufe. Mimi hamtaninyonya. Mimi na agano na Mungu. Na mimi najua aliyeniita ni mwaminifu sana. Na Kenya alisema juu yangu atakitimizaka tu. Na bado kama kuna watu mtajivunia mwa hii nchi yenu, njoo shie. Mwa hii mavitu ya mapresidency hapa juzi nilitapostile. Nikaona nisizaraulike bure. Roho tu akaniambia kazi yako yenye uko nayo inatosha. Na hii kazi niko nayo inatosha. Na mtu asikudanganye kama nashia tuko watu, tuko watu. Na president kuna vitu yenye akitafanya iko nauliza watumishi wake. Kwa kama nyinyi mnaweza kutudharau, lakini fasi ingine kuna roho ya heshima juu yetu. Nichimbe maandiko kidogo tuombe. Yesu alimpenda Lazaro sana na inajulikana. Urafiki wao haikukuwa fondé ku kitu fulani, parce que amour haina cause. Mwenye alikupenda juu ya cause atakuachaka juu ya cause. Mwenye alikupenda gisi huko hata kuachaka maisha yako yote. Na alipenda Lazaro sana. Na Biblia inasema Lazaro akagonjwa. Wakaenda mwambia hivi, rafiki yako umpendaye, manake c'était un amour visible. Rafiki yako umpendaye ni mgonjwa. Yesu akasema haiko magonjwa ya kumuua, ni ya utukufu wa Mungu. Punde kidogo Lazaro akakufa. Lazaro akazikwa. Lazaro akaanza oza. Quatrième jour masifa akakuya. Anakia toujours na retard, mais eje kuna solution.
Anafika anauliza, mulimweka wapi? Pale ilikuwa combat entre la mort et l'amour. Mulimweka wapi? Martha anasema kuja uone. Yesu anaangalia kaburi anasema muondoe jiwe. Martha anasema ananuka sasa, ananuka. Yesu anasema hata ananuka, mimi sina mapua ya kusikia harufu ya kunuka yake, paske roho yangu inajaa mapendo juu yake. Nataka niashirie mtu mmoja leo kwamba Lazaro hakukuwa mkaburi. 4 jours Lazaro banamtia mkaburi. Martha ana confirme ananuka sasa. Mais dans la révélation de la parole de Dieu, Lazare n'était pas dans la tombe. Hakukuwa mkaburi. Kwa maana kila mwenye anakufa haikalake mkaburi. Mwili yake inakaa mkaburi, lakini nafsi yake inaendaka mu séjour de mort au inaenda paradiso. Donc Lazare alikuwa mbali sana, hakukuwa mkaburi. Juu ya nini? Yesu akaomba na sauti ya kidogo, Baba, nakushukuru kwa sababu ulinisikia. C'est profond. Nilijua kwamba unanisikia siku zote. C'est profond. Nilisema haya ili wanaonizunguka wapate kuamini. C'est profond. Asema alipomaliza kuomba akalalamika, Lazare, sors. Mimi najiuliza hivi, utalalamika aye na iko hapa? Jibu tu ilikuwa ni moja kusema Lazare kuya. Na Yesu yeye peke anajua haiko hapa. Juu Yesu aombe baba yake hakulalamika. Baba, katika jina la Yesu, neema yako ionekane. Halalamike, alijua, Yesu alijua baba ni karibu yangu, lakini Lazaro iko mu séjour de mort. Lazaro iko mbali. Français nasema il cria d'une voix forte, Lazare sors. Kule kwenye Lazaro alikuwa, mauti kaona mwenye iko naita Lazaro, haite Lazaro juu iko na upako, haite Lazaro juu iko na imani. Roho yenye naita Lazaro ni roho ya mapendo ku Lazaro ya hatari. Na teme yetu nasema mapendo ina nguvu kuliko mauti. Ilibidi mauti iachilie Lazaro. Lazaro mwenye alikuwa anakufa pendant 4 jours, mwenye alishaoza, mwenye alikuwa séjour de mort, akafika paka pale yulu na sanda zake. Yesu akawaambia mumfungue sanda. Nataka niambie mtu mmoja jioni ya leo, mapendo ambao Mungu iko nayo juu ya maisha yako hata kuacha kwenye huko, hata acha maisha yako kwenye iko, uitike wala ukatae. Kwa mkutano ya jioni ya leo utatoka kwenye Mungu shetani alikutiaka, kwa maana roho ya Bwana ina mapendo kwa ajili yako. Anayekupenda anakubadilishia maisha. Mumfungue sanda. Nilisema hivi zamani, swali yangu ni hii. Bamfungue sanda juu ya nini? Juu atembee. Alitoka mkaburi yae, manake hakutembea. Kutoka mkaburi alisote. Mesa anafika nje, mumfungue sanda atembee. Mimi nauliza, alitoka mkaburi yae, hakutembea, alisote. Angalia, Mungu akikuita hauta respecte maetape ya maisha, utasote ku maetape. David Mungere aligeuka generale, hakutembea me alisote. Natabiria mtu mmoja jioni ya leo, hautatembea me utarukaruka kuanzia saa hizi. Katika huduma yako utarukaruka kuanzia saa hizi. Kwa kipawa yako utarukaruka, biashara yako utarukaruka. Sema ndarukaruka. Kama una imani pale, usimame ufanye mahali ulipo, useme hii mwaka vya kutembea vinaisha, hii mwaka ndaruka. Au nipe amen zaidi ya pale? Au nipe amen zaidi ya pale? Eske mnajua maana ya kutembea? Maana ya kutembea ni kuanzia kule yulu Garuva, unashuka Chimpe, unashuka Mjanda, unashuka Mkadutu, Manake unatembea una respecte maetape. Wewe utaanzia chipe, wewe utaanzia labote kule. Watu wanasema mbona huyu hatukuonaka gisi alianzaka. Anafika hapa hakutembea lakini alifanya nini? Aliruka. Ndivyo ilivyo kwenye maisha yangu. Mtu mmoja anipe amen zaidi ya mwenzake. Geukia trois personnes mwambie jiforce kunipenda, mwambie jiforce. Jiforce. Vipawa tunavyo Bukavu, karama ziko Bukavu, lakini roho ya mapendo, roho ya mapendo. Uko naona mwenzako mhubiri anafabrike mahubiri juu yako. Esprit ya amour. Mtu anakuchukia na kutungia nyimbo ya kukuambililia. Kama unipandie kumasabau, unipandie ku TikTok kunitukana na uko na nimero yangu ya telefone, niambie ke utaniambia kama unanipenda au niombee. Pourquoi kuishi maisha ya makonflit? Mchungaji Kabunga hakukuwa kwangu pastor, alikuwa kwangu baba. Wanafiki wa dini wanaikaa pembeni, maombi yao mkutano isifaulu, maombi yao mkutano iharibike. Kwa taarifa yao imeshafaulu sasa hii na itafaulu tena zaidi ya kawaida. Mnapenda mjazwe roho, mnapenda muone miujiza, lakini roho ya mapendo hamna. Namna gani mnahudumia wajane? Namna gani mnahudumia mayatima? Ndio maana hata Mungu anawapiga kuwapatia wafanyasiasa wamoja kati yao wasiokuwa na akili. Hamjui pigo zenu zinatokea wapi. Watu wanasoma lakini hakuna maisha. Makanisa yanajaa miaka lakini maisha haibadilike. Mnamtumikia ni Mungu wa aina gani? Mimi najua Mungu wa Biblia anamtoa mtu chini anampandisha juu na wafalme, lakini kwa sababu hamuna roho ya mapendo ndani yenu, ndio maana mnaishi maneno ya Mungu lakini hamuone miujiza yake. Fika East Africa watakwambia Chibo ni mhubiri wa habari njema mkubwa. Fika Bukavu watakwambia alishaisha. Sinyi wote tu mnasikiaka Radio Rehema haisemake tena. Mnasikiaka vizuri, haisemake tena. Nani shakaenda kumwambia haisemake juu ya nini?
Abonnez-vous. Aimez. Et activez le cloche de notification.